Kwenye familia ambazo Watanzania wengi tumelelewa mpaka kukua, makuzi yetu yalitegemea sana msaada na kila kitu toka kwa wazazi wetu. Wazazi walitujenga kutoka katika hatua moja mpaka hatua nyingine kwa kuhakikisha wanatupatia mahitaji yote tuliohitaji kulingana na nafasi walizokuwa wakizipata wao kama wazazi. Si kila jambo tulilohitaji tulipewa pale tulipokuwa wadogo, na hii ilitokana na uwezo wa wazazi wetu. Wengine walikuwa na uwezo mkubwa, wengine uwezo wa kati, na ule uwezo wa kuungaunga ambao wengi wetu ndo tumepitia kwa asilimia kubwa sana. Kitendo cha wazazi wetu kutulea na kutushika mkono kwenye utoto wetu mpaka kukua na kuanza kujitegemea sisi kama sisi ni kitu ambacho tumerithishwa. Yani na sisi kwa wakati wetu tunakuwa na uwezo wa kuwashika mkono watu wengine, watoto na hata watu baki, kusaidiana kwenye jambo hili na lile, ili mradi kuweza kuvushana, yani kumvusha mtu kwenye hatua moja kuelekea hatua nyingine, kwa sababu ndio desturi ambayo tumezaliwa na kuikuta na sisi pia tunaiendeleza vivyo hivyo, au sio? So moyo wa kusaidia tumejengewa, na hii ni kitu muhimu sana kwenye maisha yetu. Tulifanyiwa, tumefanya na pia watu wanafanya, and that's the reality. Leo kwenye music industry ya Bongo, Bongo Flava, nataka tuzungumzie kitendo cha kusaidiana kwa wasanii kwenye muziki, yani kupeana pushi kwa hatua ambayo msanii anakuwa ameifikia na nataka msanii mwenzake aweze kufikia pale alipo ama kuvuka makilometa zaidi. Huo ndio mchongo ambao leo naweka mezani, twende pamoja. Moja kwa moja nitamzungumzia Diamond Platnumz kama international artist toka Tanzania na nafasi alionayo katika kuwapushi artist ambao hawapo chini ya WCB. Yani hawa wasanii ambao tunawajua wapo kwenye game na wana nafasi zao kwenye music industry ya Bongo Flava. Unapoizungumzia tasnia ya muziki na wasanii wanaofanya vizuri muda wote, Diamond Platnumz yupo pale kwenye piki. Diamond Platnumz ameleta mapinduzi kwenye muziki wa Bongo Flava kwa kuupa thamani muziki kibiashara, pia kuleta ushindani kwa wasanii wenyewe kwa wenyewe, vile vile katengeneza njia kwa wasanii ambao huenda isingekuwepo lebo ya WCB, Harmonize, Rayvanny, Lavalava tusingewajua kabisa kwenye hii industry. Diamond Platnumz ni msanii ambaye yupo kwenye list ya wasanii wenye nguvu na ushawishi mkubwa Afrika. Huyu jamaa kadhihirisha kuwa muziki unalipa sana, na hii ni kutokana na mafanikio ambayo anayo na kwa kuthibitisha kuwa ni international artist. Huyu jamaa amefanya for now American artist kufanya kazi na wasanii kutokea Afrika kuwa kitu cha kawaida, kitu ambacho way back ilikuwa ni ngumu sana. Yani ukimsikia msanii kutokea Tanzania au msanii kutokea Nigeria akifanya kazi na artist kutokea Marekani, unaona ni kitu kikubwa sana. But now time kwa hapa Tanzania kumsikia Diamond Platnumz akifanya kazi na artist kutokea Marekani imeshakuwa kitu cha kawaida, yani tumeshazoea. Ni tofauti kidogo na zamani ambapo tulikuwa tunashangaa. Huo ni uongo, si kweli au sio? And now let's forget about WCB. Hapa nataka tumzungumzie Diamond Platnumz na mchango wake kwa wasanii kutoka kwenye industry ya Bongo Flava, yani artist ambao wanapatikana kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava hapa Bongoland. Tuzungumzie kina Joh Makini, Rosa Ree, Nandy, kina Fid Q na wasanii wengine ambao wana nafasi kubwa kwa sasa hivi hapa Bongoland. Tunafahamu kabisa back in that time kidogo Diamond Platnumz alikuwa ana moyo wa kuwasaidia wasanii kutokea kwenye industry ya Bongo, ukiachana wasanii wake wenyewe. Yani tulikuwa tunamuona alikuwa na uwezo wa kumpa shavu msanii kama Shetta, kumconnect na artist ambao alikuwa hakihitaji kufanya nao collab, yani wasanii tofauti tofauti kutokea hapa Afrika. Tumeiona pia kwa Chege na artist ambao Diamond Platnumz aliweza kumconnect, yani wasanii kama kina Runtown ambao kupitia Diamond Platnumz waliweza kufanya kazi na Chege. Huo ulikuwa ndo moyo wa huyu jamaa, lakini pia haikuishia hapo. Huyu jamaa ilifikia hatua pia akawa anaruhusu wasanii kutokea ndani ya Tanzania kumpa collab. Tumemwona Diamond Platnumz akipewa shavu na Chege, tumemwona Diamond Platnumz pamoja na Shetta, tumemwona kwa VQ kama miongoni mwa artist ambao wamebahatika kufanya kazi na huyu jamaa. Lakini kwa nini kwa sasa hivi huu mchongo hatuone toka kwa huyu jamaa? Ndio kitu ambacho kimenifanya niweze kuzungumzia hii issue. Hivi ukubwa alionao Diamond Platnumz kwenye game ni kwa nini hautumii kwa kutengeneza nafasi kwa wasanii ambao kwa kiasi kikubwa wanaonekana kabisa hawa wanatakiwa kuvuka boda, yani kazi zao zinatakiwa kwenda nje ya mipaka ya Bongo? Najua kwa wewe shabiki wa muziki kwa haraka haraka uenda ukasema kuwa si msanii ili akawa kimataifa ni lazima atoe kazi nzuri, ila unatakiwa ufahamu tu kuwa kazi nzuri inatakiwa iendane na uwekezaji mkubwa wa msanii mwenyewe, connection, lakini pia management imara, yani usimamizi mkubwa kubwa usiotetereka wa kazi za msanii mwenyewe. Video kali ni miongoni mwa misingi inayombeba sana msanii kukua kimuziki, na pia hawezi kuwa msanii wa kimataifa kama hajawini kwanza market ya ndani. Yani ni ngumu sana artist kuwa international artist kabla ya kuwa local artist, yani kuwa mkubwa kabla hujakubalika kwako. Hii inawezekana vipi? Though kuna wasanii ambao hii kitu wameweza kuwini, yani unaona msanii anaweza kufanya kazi za kimataifa akapata connections za hapa na pale akapiga michongo ya pesa, lakini when it comes ndani sehemu ambayo anatokea bado anakuwa anaumiza kichwa sana, na kuna baadhi ya vitu lazima vimsumbue. Diamond Platnumz ana nguvu kubwa sana, anapiga shows kubwa, ana lebo Kubwa, ana connection kibao. Ni kwa nini nafasi alionayo atengeneze mazingira ya wasanii wengine kupiga hatua? Sote tunajua kuwa local artist hapa Bongo ni wengi sana, na kuna wengine unaona kabisa hawa kwa nguvu alionayo hapa Tanzania imetosha, wanatakiwa kuanza kutafuta soko la nje, lakini hawa wasanii wote wameshindwa kumove na kubaki Bongo. Hii yote ni kutokana na mfumo wa muziki wa Bongo Flava ambao umeelemewa sana na nguvu ya media. Yani artist anategemea media kubwa za Bongo ambazo zimejitengeneza kukaa kwenye nafasi ambazo lazima ili msanii kukua kimuziki inabidi ujipendekeze kwao, yani inabidi usimame kwao. Hii ndio misingi ya muziki wa Bongo Flava, na kwa hili watu wanapiga pesa, lakini bado tunaendelea kutambaa sana, hatuwezi kufika mbali kwa hili. Artist kutegemea connection za media kuliko connection za kimuziki zaidi, yani hatuna lebo za kutosha hapa Tanzania, na hata managers ambao wanasimamia wasanii kwa hapa Bongo wana uwezo wa kutoa connection za hapa na pale tu za kumsaidia msanii kuweza kupata kipato cha kila siku, lakini mawazo kilomita unadhani atafika wapi kama hatuna watu ambao wanaweka nguvu ya kutosha kabisa kwenye muziki na kuupa thamani muziki wa Bongo Flava? Na ndio maana Nigeria international artist namba yao ni kubwa sana ukilinganisha na huku kwetu ambako wasanii ambao ni international wachache sana. Tushazoea kwa haraka haraka utamtazama Diamond Platnumz, Vanessa Mdee, Alikiba, Harmonize na Vikenzo, Rayvanny. Hao ndio wasanii kwa haraka haraka ambao ukivuka boda wanafahamika kiurahisi. Ni tofauti na Nigeria, utasema kuna Runtown, sijui kuna Pato Ranking, Wizkid, Yemi Alade, Davido, Tekno, wasanii wengi, yani wasanii kibao. Na kwa asilimia kubwa utaona hawa wasanii wana lebo, na kwa asilimia kubwa lebo ndo zinapush kazi zao. Yani ukiona huko Tanzania unaofahamu mziki kutokea Nigeria, ujue artist kutoka Nigeria kazi zake kufanya vizuri Tanzania amepiga hatua kubwa, kitu ambacho kwa Tanzania tunafeli. Sasa nitamlaumu Diamond Platnumz kwa nafasi alionayo na mchango kwa wasanii wengine, lakini pia nitawalaumu wasanii wenyewe kutokuwa na spirit ya kwenda kimataifa. Zamani tulimuona Joh Makini kidogo alianza kuwekeza kwenye muziki, akafanya video kali, akapata kolabo kali, akaanza kujitangaza kuwa ndo expensive rapper kutokea East Africa, na baada ya muda akastaki. Tuliona pia kwa Fid Q ambaye kwenye listi ya wasanii ambao ni bora Africa, huyu jamaa ameingia kwenye hii listi mara kadhaa, lakini na yeye pia alianza kuwekeza kwenye muziki, akaanza kufanya vichupa vikali, sijui ilishia wapi mpaka leo tunamuona tu kabaki hapa pa Bongo anasubiri show za kwenda Geita, Ruvuma, sijui Pwani, Zanzibar na maeneo mengine. Sijajua hivi wasanii wa Bongo kuwekeza kwenye video pekee ndo mchongo au muziki una mambo mengi sana ambayo kwa msanii kama Diamond Platnumz kwa hatua alionayo itakuwa kuwavuta mkono. Yani artist ambao anaonekana ana nguvu kabisa, kwani asingetoa connection bana? Kuna hatua 1, 2, 3 ili ukawe msanii mkubwa lazima uzipitie ili kuweza kuvuka. Tunajua Diamond Platnumz ni artist ambaye ana wasanii wake na wote wana hatua kubwa, wameanza kumove. Tumeona mpaka Harmonize kwa sasa ameanza kushindanishwa na Diamond Platnumz. Hii yote tu ni kutokana na ukali, lakini yote yote ya yote ni msanii ambaye kamtengeneza yeye kama yeye. Unaona huu mchongo sasa, kwani kwa hawa artist wengine kinashindikana nini? Hebu imagine mziki kutokea South Africa. Tunafahamu AKA ni rapper mkali, si ndio? Lakini ushai kuangalia kazi ambazo kapewa mashavu na wasanii kutokea pale South Africa? Au ni kwa nini artist kutokea South Africa wanajikubali sana, ingawaje muziki wao sasa hivi hauna airtime sana upande wa African continent, but inapokuja swala la tuzo, sijui nini, shows wapi, unaona hawa jamaa wanahusu, unaona hawa jamaa wakipiga shows wanajaza watu kama kina Cassper Nyovest. Hii Bongo ni kwa nini tunachelewa? Na ipo kwa wasanii wa kuhesabu sana, yani wasanii wa kulenga kwa manati. Wasanii wenyewe wanafeli wapi? Diamond Platnumz amekuwa akipewa kolabo ama kutoa kolabo kwa wasanii wa nje sana, na kama ukiona anafanya kolabo za ndani ya Tanzania utaona akifanya kazi na wasanii wake, yani utamuona yuko na Harmonize, si Mbosso, si Rayvanny, unaona. Hauwezi ukaona akitoa push kwa wasanii kama kina Joh Makini, kina Darasa, wasanii ambao wanaonekana kabisa hawa wanakimbia, yani wanaonekana wana kasi, wana spirit ya kwenda, wana spirit ya kumove on. Na pia kufanya kolabo na msanii mkubwa ni moja ya hatua kubwa sana, ingawaje vitu vingine pia vinatakiwa kama uwekezaji, lebo na vitu vingine kuweza kumpush msanii, lakini kolabo ni moja ya hatua. Diamond Platnumz amekuwa akipiga international shows kubwa sana, hizi zote amekuwa anaenda peke yake, lakini akikuwa anamchukua msanii mmoja ambaye anaonekana ni mkali hapa Tanzania, au sio? Anafanya kama kuwa surprise audience ambao ametokea kwenye show fulani na kuiangalia nguvu ya msanii huyu ambaye kwa Tanzania anakubalika sana. Vipi kwenye matamasha makubwa anaweza kufanya nini? Si inakuwa inampa motisha na nguvu ya msanii mwenyewe kuweza kuwork hard ili kuweza kufikia malengo makubwa. Na nadhani tunaweza tukawa tunamlaumu Diamond Platnumz kuwa ni mchoyo kwa sasa na nini, lakini wasanii wenyewe pia wanazingua sana. Kwa mfano, mimi niseme tu kutoka moyoni, msanii kama Maua Sama ukimwangalia upande wa Tanzania ndio best artist ambaye ana uwezo wa kufanya sweet reggae ambazo zikasogea nje ya Bongo, yani akaumiza Nigeria, Ghana, South Africa and all over the continent. Lakini kwa nini wasanii na watu wengine wakubwa hawamuoni kama Maua Sama ni moja ya artist ambaye anatakiwa kuwa mkubwa sana? Yeye anatakiwa kuwa international artist. Tuachane na ambavyo sasa hivi kafanya vizuri na ngoma yake hiyo kote. Huwezi jua kwa ngoma itakayofuata itakuwaje. So wasanii wenyewe kwa wenyewe kupeana nguvu inahitajika sana. Umepiga Hatua 10, basi mfanye msanii fulani naye aweze kupiga hatua 3, 4. Hiyo inakuwa ni moja ya hatua kubwa sana, kwa sababu mimi nimemwangalia hata Diamond Platnumz kumpa shavu Young Killer Msodoki kwenye album yake ya Boy from Tandale. Hiyo imekuwa ni advantage kwake, na pia imebaki tu historia kwa Young Killer Msodoki kuwa kutokana na ukali wake aliwahi kupewa shavu na Diamond Platnumz, msanii mkubwa Afrika. Lakini upande wa maslahi imekaaje? Tumemwona Diamond Platnumz pia aliwahi kufanya kazi na Linex Sunday Mjeda, kwani baada ya hapo Linex alikuwa amefanya kazi na artist mkubwa Afrika. Ni kwa nini hakuendelea kuwekeza kwenye muziki zaidi ili naye kuwa wa kimataifa? Chege amewahi kufanya kazi na Diamond Platnumz kwenye single inaitwa Bora Tuachane, lakini pia Diamond Platnumz amewahi kumpa connection na kina Runtown Chege kufanya nao kazi, na pia Chege aliwekeza vizuri sana kwenye videos na michongo mingine ya kimuziki. Lakini kwa nini ile spirit ya kuendelea kuwa nayo na badala yake kabaki kuwa local artist? Sasa huoni kama ni mfano mzuri tu ambao unaonyesha kabisa kuwa hata wasanii ambao wameweza kupata nafasi kutoka kwa huyu jamaa hawajapiga hatua zozote, yani wamebaki baki tu. Sisemi katika ubaya, nasema katika hali ya kujenga. Wasanii kwa asilimia kubwa bado tunakwama sana. Lakini pia hata huu uchoyo wa sasa hivi wa Diamond Platnumz kutokuona akitoa connections pamoja na collab kwa wasanii hapa Bongo, yani sio mchongo mzuri. Na pia na kazia na kazia na kazia tena na tena, wasanii kutokuwa na spirit, wasanii kutokufunguka, kuepuka mfumo wa kutegemea media zaidi kuliko michongo mingine ambayo inaweza kuupaisha muziki na kuufanya kuwa mkubwa. Mnazidi kufeli na mnazidi kuiangusha sanaa. Wasanii wa sasa hivi mnaongea sana kuliko kazi zenu. Yani kama ushachunguza, artist kwa sasa anazungumza sana yani kuliko kazi. Sasa badala ya vitendo viongee, maneno ndo yanaongea. Wewe unadhani kwa hili muziki wetu unaweza kusogea vipi na kufika mbali? International artists tunao wachache sana. Nigeria, Ghana, South Africa wanazidi kutupiga katika hili day to day. Unaona mpaka sasa hivi eti tunamtegemea tu Diamond Platnumz, kumtegemea kwenye tuzo kubwa, yeye pamoja na wasanii wake. Ina maana regime ya muziki wa Diamond Platnumz ukija kushuka, tutamtegemea tena Harmonize pekee. Ina maana tutakuwa tunapeana pasi tu wenyewe kwa wenyewe. Wasanii wengine kwani mpo wapi? Yaani mmelala au ni tatizo ni nini? Na sasa hivi nimeshangaa sana kuona baadhi ya local artists hapa hapa Tanzania kwenye muziki wa Bongo Flava wameanza kuwa na wasanii wao, lakini wao kama wao pia ukiangalia muziki wanaofanya na hatua walionazo ni za kuungaunga. Sawa, tunawapush wasanii, lakini tunazidi kuwa na namba kubwa sana ya local artist kuliko international artist. Kwa nini tusitengeneze mazingira tukawa tuna play half to half? Yani tuna local artist wa kutosha, lakini pia tuna international artist wa kutosha. Kwa haraka haraka tunaweza kusema Nigerian music wasanii ni wengi sana ambao tunawafahamu, ambao tunaweza kusema ni international artist, lakini ushajiuliza namba ya local artist waliopo Nigeria ni wangapi? Na hapo ndo utakuja kugundua kuwa wana idadi kubwa sana ya wasanii, lakini hawa washikaji wamewekeza kuanzia directors, producers na artists wenyewe, lakini pia serikali inawasimamia kuhakikisha muziki ni sehemu ya ajira kwa Nigeria. Kwa hivi ni vitu ambavyo wasanii kutokea Tanzania pia inabidi wajiongeze, lakini pia narudia, uwezo alionao Diamond Platnumz kwenye muziki, nguvu alionao kwenye muziki, isiishie tu kutoa push kwa wasanii waliopo kwenye lebo yake, aendelee kutoa push pia kwa wasanii wengine kupitia yeye, likawe daraja la kuongeza wasanii wengine. AKA anafanya collab na wasanii ambao wewe wafahamu, lakini baada ya hapo tunaona wale artists ambao wameshafanya kazi zinawatengenezea spirit ya kuendelea kufanya kazi vizuri. Hii tumeona kwa Wizkid, Davido na wasanii wengine ambao wako nje ya Bongo. So hii imekuwa ni moja ya push. Kwa nini pia tusije tukategemea siku moja Diamond Platnumz akifanya kazi na Rosa Ree, Diamond Platnumz labda na Maua Sama? All in all ni kuwapa motisha hawa wasanii. Angalia kazi ambazo Wizkid ama Davido au AKA mwenyewe ambazo wameshirikishwa na ma DJs au wale local artists ambao wako kwenye nchi zao. Si wote ambao ni international artists ambao wapo makilometa sana kimuziki, ila kutokana na kupeana mashavu wao kama wao, wasanii wadogo wanakuwa na spirit ya kuendelea kufanya vitu vikubwa. Yani kwa kazi ambayo kafanya, kwa mfano kafanya na Wizkid, ina maana kazi inayokuja atajitahidi kuwa kubwa zaidi, ili watu ambao kutokea Tanzania tumeanza kumfuatilia kuendelea kufuatilia kazi zake. Wasanii wanazidi kutanuka, wanazidi kuwa wengi, wanazidi kuongezeka day to day. Na Tanzania pia kupitia hii inabidi kujifunza. Ukipewa nafasi itumie, lakini baada ya kuitumia hiyo nafasi ikawe daraja kuendelea kufanya kazi nzuri day to day. Uwekezaji ndo kitu washikaji. So kwa hili tujiangalie sana na ikae kwa wasanii wote. Sawa, utakaa kwenye kiti, itafika muda atakaa mwingine, lakini tutaendelea kujivuta taratibu sana, na kimataifa kuvusha idadi kubwa ya wasanii, tutaendelea ku slow down, tutaendelea kuwa tuna watu wa kuhesabu sana. So sijui sometimes ikija ikafikia bahati mbaya akatoweka inakuwaje? Tuamkeni jamani, au sio? Benito Jacob Medic Zedek, John Man with the Magic Voice. Hii ni Simulizi na Sauti SNS. Unaweza kunipata kupitia Instagram, go and get me at jacob_mediczedek. End of the story.